Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.
Bwana, mimi na swali moja tu kwenu nyinyi kuhusiana na video fulani ambayo ilivuja kwenye mtandao, mliweka Instagram actually, mkionekana mko na Davido. Maybe tutarajie kazi nzuri kutoka kwenu na Davido.
Acha nikwambie kitu kimoja. The Mafik au Ruby, sisi ni watu ambao tunafanya biashara. Kwenye maisha ya muziki anything can happen. Watanzania hatupigi picha za kuwatishia wala hatupigi picha za kuwatia stress. The Mafik tuko kwa sababu ya kufanya biashara.
Ila
Chochote Ruby omalize.
na kitu kingine inasemwa kwamba milima ikutani, wanadamu wanakutana. Kukutana na Davido kwani ni shida gani?
Davido ni mwanamuziki kama sisi tu.
Yani mwanamuziki kama nyinyi, lakini mwanamuziki mkubwa pia kama nyinyi, si ndio?
Tutakuwa wakubwa kama Davido, alafu next time watatupiga picha na watu wengine, alafu itakuwa ndio hivyo inavyokuwa. Acha nikwambie kitu bro. Davido tutafanya naye kazi, na tutafanya naye kazi. Ikitokea nafasi tunataka kufanya naye kazi. Kwa hiyo hakuna kinachoshindikana.
Yeah.
Kikubwa tu ni uvumilivu na subira. Sasa hivi naomba Tanzania unatazama sasa hivi, support The Mafik, support Ruby. Ingia kwenye YouTube channel zetu at The Mafik au Ruby, subscribe kote, alafu then preview hizo angalia hizo video, then toa comment yako, like.
Ruby.
Mambo mengine makubwa achana nayo, yanakuja. Asante sana, usiku mwema.
Sorry, na swali moja kwa Ruby, swali moja kwa Ruby. Bwana Ruby, tumeona wewe umekaa kimya kwa muda mrefu sana, hujaachia kazi, unaona? Lakini umekuja kurudi na kazi na The Mafik. Kwa nini umeamua kurudi nao hao kwa kuamua kuwashirikisha msanii mwingine?
Kwa sababu nimeona kwa wakati huu ndio walioko kwenye kichwa changu kwa kuanza nao. List ni ipo ya watu wengi sana, mashabiki waendelee kusupport muziki mzuri ili waweze kuona nini kingine kinakuja. Anything can happen kwenye muziki. Muziki unateka hisia za watu, na hisia, kwenye hisia kuna vitu vingi. Kuna hisia za kucheka, kuna hisia za kulalamika, kuna hisia za tofauti tofauti. So za kila aina.
Tunaona wasanii wengi wakitoka kwenye mashindano huwa hawafanyi vizuri hapo mbeleni. Maybe unahisi ni kwa nini wasanii wengi hawawezi kufanya vizuri huko mbeleni wanapotoka katika mashindano?
Sina jibu kamili la kusema hivyo kwa sababu siwezi kuzungumzia maisha ya mtu au kipaji cha mtu mwingine au ufanyaji wake wa kazi kujiendeleza na maisha yake. Kila mtu ana hold future yake. It's up to them. I can't talk about that. Ila tu napenda kuona watu wanafika mbali, that's all.
Nandy ni mmoja kati ya watu ambao walitajwa kuja kureplace.
Ili uwe wa kwanza kupata habari za burudani, tafadhali subscribe kisha bonyeza alama ya kengele.